Una akaunti ya Facebook unahitaji kuibadilisha iwe kama page au iwe attractive kama ilivyo page. Unachotakiwa kufanya guys ni kuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Nitakuelekeza mwanzo hadi mwisho namna ya kuibadilisha akaunti yako hiyo ambayo ni personal, kuibadilisha iwe kama page, kuwe na ile button ya follow. Usikubali umlipe mtu ili akufundishe katika hili. So guys, hapa mimi nitakuelekeza bure bure, free of charge. Unachotaka kufanya guys, make sure kwamba una subscribe, una turn on notification kuendelea kupata update kutokea kwetu kila siku. Ili kubadilisha akaunti yako ya Facebook kuwa kama page, kuna application unahitajika uwe nayo. Lazima uwe na application ya Facebook ambayo ni original, I mean kwamba uwe na official Facebook app. Application hiyo unaipata wapi? Ukifungua Play Store then uka search Facebook, search Facebook, sio Facebook Night, Facebook, search Facebook, then gusa alama ya search, then itafunguka. Of course application ambayo unahitajika uwe nayo ni hii hapa. I mean kwamba Facebook ambayo imetengenezwa na Meta, official app ya Facebook ndo unatakiwa uwe nayo. Then baada ya kuwa na application kama hii, uta install, then utajisajili, uta login kwenye account yako. Then ukisha login kwenye application yako au kwenye website ya Facebook kutokea kwenye ile application ambayo umeidownload Play Store, of course ukisha login inakuwa na muonekano kama kwamba utaonyeshwa matokeo ambayo yapo katika Facebook yako, utaweza kuona vitu mbalimbali. So baada ya kuifungua official page ya Facebook, upande wa kulia chini kuna three line au line tatu, utakwenda kuzigusa. Ukigusa line hizo, as you can see hapo utaona jina la akaunti yako au individual account yako pamoja na page kama unayo. Hii account yangu, as you can see hapa simple paandikwa Joseph Leonard, ndio sehemu ambapo wewe utakwenda kupagusa. Utapagusa kuna sehemu yenye jina. Ukigusa patafunguka kama hivi, patakuleta sehemu ambako kuna page, kuna vitu vyako au vitu vyako ambavyo umesha publish. Kwa hiyo you can see hii ni profile yangu. So guys, hapa option nitakwenda kugusa au sehemu nitakwenda kugusa, nitakwenda kugusa three dot au vidoti vitatu upande wa kulia juu pembeni mwa page yangu. Kwa hiyo nitakwenda kugusa doti tatu. Ukishagusa doti tatu utashuka, then utashuka mpaka hapa sehemu utakuta na option nyingi, lakini option ambayo utakwenda kuiselect ni hii sehemu imeandikwa turn on professional mode. Turn on professional mode. Ukija ukiangalia hapa chini juu sehemu ya sehemu imeandikwa create another profile, kuna sehemu imeandikwa turn on professional mode. Kwa hiyo utakwenda kuigusa hiyo. Ukishagusa hiyo utakwenda kugusa turn on. Na kukumbusha kwa wewe ambaye hujasubscribe, make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel hii kuendelea kupata update kutokea kwetu kila siku guys. Kwa hiyo hapo utakwenda kujaza hizi option, lakini sio lazima utajaza zile za muhimu kama hii hapo utajaza, utaadi profile picha yako, cover photo yako pamoja na bio. Na baada ya kujaza vitu kama hivyo zini mpaka hapo utakuwa umeshamaliza. Unaweza ukagusa alama ya kurudi nyuma, na sasa hivi ukija kwenye hii option tena ukigusa dot tatu, ukija hapa unaweza kuona kwamba hatujaandikiwa turn on professional mode, tumeandikiwa turn off professional mode, kwa maana ya kwamba professional mode ipo on. Kwa hiyo hapa ndipo utakapoamua kuizima. So mpaka kufikia hapo utakuwa umeshakwisha kubadilisha Facebook page ya Facebook account yako kuwa kama page. So guys, hiyo ndio trick ambayo nilikuwa nahitaji kushare na ninyi kwa siku ya leo. So guys, kama utakuwa umeenjoy video hii au clip hii, make sure kwamba una subscribe, una share kwa mwana ambao unahitaji aone content kama hii, na pia una like na kushare video hii.